Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwani fillah, baada kuangazia vita vya Badr na jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomnusuru mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba dunia hii neema na furaha haidumu. Na baada ya furaha Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata nusra siku ya Badr, ikapatikana mtihani mwingine katika mji wa Madina. Ama katika mji wa Makka, Quraish walikuwa wamerudi ili hali wamedhalilika baada ya mapambano ya Badr. Ikhwani fillah, walipoona baadhi ambao walikuwa si Waislamu katika mji wa Madina ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata nguvu na amewashinda wasiokuwa Waislamu, amewashinda Quraish, ikapelekea watu wengine wanaoishi Madina kuamua kuingia katika Uislamu, lakini hawakuingia kwa ikhlas. Waliingia wakijifanya wao ni Waislamu lakini si Waislamu. Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu asema kama ilivyopokewa katika Sahihi al-Bukhari, falamma ghaza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Badra faqatala Allahu bihi sanadidi kuffara Quraish. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuenda katika mapambano va vita vya Badr, akawaua viongozi wa Quraish wakiwa ni Abu Jahal na Utba na Shaiba na Umayya na wote hao tulioangazia katika vita vya Badr tulipozungumzia mapambano ya Badr, na viongozi wa Quraish wameuawa. Qala Abdullah ibn Ubay ibn Salul wa man ma'ahu min al-mushrikin abadat al-awthan. Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwa ni katika wenyeji wa Madina, miongoni mwa kabila al-Aus wal Khazraj. Alipoona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata nguvu, akawaambia wenzake, hadha amrun qad tawajjah, hili jambo la Waislamu limedhihirika na inavyoonekana mustakbal ni ya Uislamu na Waislamu. Maadamu hali ni hiyo, mustakbal ni ya Uislamu na Waislamu, na inavyoonekana Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni mwenye kupata nguvu, basi afadhali baadaye tusikose kuwa na wao, afadhali tujiunge na wao, tujionyeshe kwamba tuko na wao. Wakaenda fabayau Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala alislami faaslamu, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakatamka shahada na kumuunga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema sisi tumeamua kwa Waislamu. Na hawa wakaitwa ni munafiqin. Walidhihirika baada ya vita vya Badr, walipoona Waislamu wanapoanza kupata nguvu, wasema afadhali tuwe na wao. Na hili jambo Mwenyezi Mungu aliwafedhehesha walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu asema, innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yurauna an-nasa wa la yadhkuruna Allaha illa qalila mudhabdhabina baina dhalika la ila haula'i wa la ila haula wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Mwenyezi Mungu asema innal munafiqina, kwa hakika hawa munafiqin waliokuja kwako wewe Mtume Muhammad na kudhihirisha Uislamu, mimi najua undani wao kwamba wao si Waislamu, ni makafiri. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, Wanajaribu kumhadaa Mwenyezi Mungu na kumdanganya, lakini Mwenyezi Mungu ajua yaliyomo ndani yao, na wao watakuwa ni wenye kuhadaiwa na Mwenyezi Mungu. Hao ambao wanajifanya Waislamu, hata wanapokuja msikitini, wa idha qamu ila salati qamu kusala, wanaswali hawana hamu ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu, hamu yao si kuzungumza na Allah, lakini wanasimama wakiwa wavivu. Kwa nini basi wanakuja msikitini? Yurauna nnas, waoneshe Waislamu kwamba wao, waoneshe watu kwamba wao ni Waislamu. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa muda mchache mchache tu, lakini Mwenyezi Mungu mtume wake haiko katika picha yao. Mudhabdhabina baina dhalik, wako wameyumbayumba katikati ya Waislamu na makafiri. La ilaha ulai wala ilaha ulai, hawako ni makafiri wakajulikana kwamba wao ni makafiri moja kwa moja, hawako na Waislamu wakajulikana kwamba wao ni Waislamu moja kwa moja, wakawa wako hapo katikati, wanaangalia maslaha yao. Wakiona maslaha yao iko na Waislamu, wanaenda kukaa na Waislamu, wakiwaambia mimi niko na nyinyi, sisi tuko na nyinyi. Wakiona maslaha yao iko na makafiri, wanaenda na makafiri wakiwaambia sisi tulikuwa tunawadanganya wale, lakini tuko na nyinyi. Mwenyezi Mungu asema la ilaha ulai wala ilaha ulai, hawako huku wala hawako kule. Ikhwani fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa mfano wa hali ya munafiq akasema, mathalul munafiqi kamathali shati al-aira baina al-ghanamain ta'iru ila hadhihi marra wa ila hadhihi marra. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa mfano wa munafiq ni kama kondoo aliyepotea, akiona kundi moja yataka kufata huku, akiona kundi mwingine yafata huku, mpaka anachanganyikiwa. Ikhwani fillah, hii ndo hali ya Madina baada vita vya Badr, walipoona wasiokuwa Waislamu ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepata nguvu, wakaona ya kwamba viongozi wa Quraish wameuawa, Abu Jahal na Utba na Shaiba na Umayyah ibn Khalaf na wengine na Uqba ibn Abi Mu'ayt. Walipoona kwamba viongozi wameuawa, wakasema inavyoonekana Waislamu ndo watakuwa na nguvu, kwa hivyo afadhali tujiunge nao. Wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakawa ni wenye kusema sisi tuko tayari kusilimu, wakaonesha Uislamu, lakini Allah anajua yaliyomo ndani ya moyo wao. Ikhwani fillah, lakini hapa pana swali, kwa nini munafiqin hawakupatikana Makka, walipatikana Madina peke yake? Ulama wanasema lam yakun fi Makkah nifaq, katika mji wa Makka Waislamu walipokuwa wanaishi pale kulikuwa hakuna unafiki. Lianna almuslimina kanu dhiafa, Waislamu katika mji wa Makka walikuwa ni madhaifu. Wa kana kullu man yadkhulu fi lislami yata'arradu lilkhatari wadharar, na mtu akiamua kuwa Mslamu katika mji wa Makka alikuwa ashapitisha kwamba yeye atauawa, he was ready to die. Na munafiki hayuko tayari kufa kwa ajili ya Uislamu. Na katika mji wa Makka mtu angedhihirisha Uislamu wake angepigwa, angeuawa na angeteswa. Fala yadkhul fihi illa man sadaqa azmuhu, ilikuwa katika mji wa Makka hakuna mtu anajiunga na Waislamu ama akawa Mslamu ila alikuwa ni mkweli ndani ya moyo wake. Alikuwa ni mkweli kiasi cha kuwa alikuwa yuko tayari hata kama atauawa. Ndio maana Bilal radhiallahu anhu akipigwa alikuwa akisema ahadun ahad. Lakini walipokuja katika Madina ilikuwa wewe wakuwa Mslamu na mtume ndo kiongozi. Sasa ikawa wanaingia katika dini ili kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aweka mikakati na mipango Kumbe adui yake yuwaswali naye pale, yuenda kupeleka habari kwa maadui wa Mwenyezi Mungu na waadui wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Munafiqin walikuwa katika makundi tofauti tofauti. Munafiqin walikuwa kutoka wenyeji wa Madina, Al-Aus wal-Khazraj. Muhajirin kati yao kulikuwa hakuna munafiqin. Kwa nini? Kwa sababu walisilimu wakiwa Makka, na wakati huo Waislamu walikuwa ni madhaifu, na mtu kusilimu ilikuwa inamaanisha kwamba huyu mtu atateswa, na mtu alikuwa hakubali kuteswa kwa ajili ya Uislamu ila ni kwa sababu yeye ni mkweli katika imani yake. Sasa katika Muhajirin kulikuwa hakuna munafiqin. Ama katika Al-Ansar waliodhihirisha katika wenyeji wa Madina walikuwa ni wengi. Idadi ya munafiqin walikuwa wanakaribia watu 400 baina wanawake na wanaume. Ulama wengine wakasema munafiqin waliokuwa Madina walioingia katika Uislamu baada ya vita vya Badr mpaka kufa kwa Mtume SAW sallam walikuwa wanaojulikana walikuwa ni 370 wanawake na wanaume. Wakasababisha furqa baina Waislamu. Waislamu wakiwa safu moja wanakuja kuwakata kati, na Waislamu wanakuwa ni madhaifu. Aliyowatenganisha ni munafiqin, na tutakuja tutaona katika mapambano ya Uhud namna munafiqin waliweza kuvunja safu ya Waislamu. Ikhwani fillah, na munafiqin hawa walikuwa katika makundi manne. Al-Aus wal Khazraj kundi moja, kundi nyingine walikuwa ni katika Mayahudi, kundi lingine walikuwa ni kabila walizokuwa wamezunguka katika eneo za Madina, Al-A'rab. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipata wahi, anakuja mtu kusema mimi ni Mwislamu, atamka shahada, kisha baadaye Jibril anashuka anamwambia, unaona huyu aliingia katika Uislamu, basi ujue si Mwislamu, yeye ndani bado ni kafiri, ameingia katika Uislamu ili kuwapiga vita katika ndani ya Uislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yuwajua, na hakuna mtu alikuwa yuwajua isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hajui yaliyomo ndani ya moyo wao ila baada ya kupata wahi kutoka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliwafedhehesha, akataja sifa zao katika Qur'ani, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akapata wahi, akawafundisha Waislamu, mkimwona mtu ana 1 2 3 4 jueni huyu ni munafik. Lakini Mtume hakutoa majina zao isipokuwa kwa mtu mmoja peke yake. Jibril akishuka na jina akimwambia ametumwa na Mwenyezi Mungu, amwambia Mtume Muhammad, huyu amekuja kwako, anadhihirisha Uislamu, lakini Mwenyezi Mungu ajua ndani ya moyo wake huyu si Muislamu, ana ukafiri na ana chuki dhidi ya Uislamu, lakini amekuja kwa sababu ya maslaha. Basi hali kama hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwita mtu mmoja peke yake, akimwambia njoo, leo nimepata jina ya mtu fulani aliyekuja kusilimu hapa, jua kwamba si Muislamu, andika jina lake. Hudhaifa ibn al-Yamani alikuwa akijulikana kama sahibu sirri Rasulillah, alikuwa akijulikana kama mweka msiri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na munafiqin walikuwa na kiongozi wao. Kiongozi wao si mwingine ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Huyu ndo alikuwa rasul munafiqin, na alikuwa katika wenyeji wa Madina, al-Ausi wal Khazraj. Na hakuna mtu aliyemuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam kama huyu mtu. Na katika sababu ya yeye kumuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutakuja tutamzungumzia katika darsa inayofuatia, kwa nini huyu alifanya uadui na Mtume. Miongoni mwa sababu ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ni mwenye kuja Madina, Tayari watu wa Madina walikuwa washakubaliana nani atakuwa kiongozi wao, wakamchagua huyu Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Mpaka ile taji, crown ya ufalme, walikuwa washapeleka kwa wanawake washone zile mawe, zile rubies, zile mawe za thamani, walikuwa wakizishona kwa kofia ili wamvishe mbele ya watu, ikhwan, na kufanya sherehe. Lakini kabla ya kofia huku iko kwa wanawake wanashona, akaja Mtume SAW sallam Madina. Alipokuja Mtume SAW sallam Madina, hakuna mtu alimwangalia, kila mmoja alimwangalia nani? Rasulullah SAW sallam. Akafanya chuki na Mtume SAW sallam. Ilikuwa yeye ndo awe kiongozi wa Madina, na yeye ndo aliyetoa nasiha baada ya vita vya Badr, akawaambia jamae, inavyoonekana hapa Waislamu wanapata nguvu, wacha tujiunge nao kama walivyo kawaida yao, ni watu wa maslaha, na walikuwa ni wengi. Lakini tutamzungumzia kwa undani katika darsa inayofuatia Abdullah ibn Ubay ibn Salul na vitimbi vyake na mambo alivyomfanyia Mtume SAW sallam na munafikini wengine, na mpaka alivyokufa. Alipotaka kumswalia Umar bin Khattab amkataza, ambaye ya Rasulullah, usimswalie huyu, huu ndo yule alifanya hivi, ndo yule alifanya hivi. Na mtoto wake Abdullah ibn Ubay ibn Salul ni mu'min, ajua babake ni munafiki, ajua babake amemtesa Mtume SAW sallam, aja kwa babake, aja kwa Mtume SAW sallam baada ya babake kufa, ambaye ya Rasulullah, nataka umswalie babangu na umzike. Mtume akamwambia naam, nitafanya hivyo. Ya Rasulullah, mimi nivua hii nguo yako, nataka hii nguo yako ndo nimfunge naye babangu, najua huyu aenda kupata adhabu huko ndani, namna alivyokuudhi, nipatie nguo yako. Mtume akatoa, akaenda akamfungia naye babake kama sanda, lakini yote haikumfaa. Ikhwani fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakashifu munafiqin katika Qur'ani. Suratul Munafiqin, Suratul Hashr, Suratul Tauba. Bali Suratul Tauba inaitwa Suratul Fadhiha, Sura Al-Fadhiha yenye kufedhehesha munafiqin. Katika sifa ambazo wako nazo ni kwamba hawana mwelekeo wala hawana msimamo. Mahali ambapo maslaha yao ipo utawapata, si watu wa misimamo. Ndipo Mwenyezi Mungu akawasifu akasema, mudhabdhabina baina dhalika la ila haulai wala ila haula, wanayumbayumba, mara wako na makafiri, mara wako na Waislamu. Ikhwani fillah, katika sifa zao ni kwamba hawana hamu na dini ya Mwenyezi Mungu, hawana hamu na mafundisho ya Qur'ani na Sunna, bali wakiambiwa Mwenyezi Mungu amesema hivi, Mtume amesema hivi, bali wao hata haiwaingilii, hawatii manani wala haiwatii hofu katika nyoyo zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafedhehesha katika Suratul Nisa. Mwenyezi Mungu asema, wa idha qila lahum ta'alu ila ma unzila ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Mwenyezi Mungu asema, na ukiwaona munafiqin pindi inaposhuka mafundisho ama aya kutoka Mwenyezi Mungu yenye kuwahimiza wafanye khairi fulani ama waepukane na shari fulani, utaona hata hawatilii manani. Katika sifa zao Mwenyezi Mungu ataja katika Qur'ani, wanakuwa ni wenye kuwaridhisha makafiri. Wakiwaona makafiri wanawaambia kwamba sisi tuko na waumini tukiwa nao, lakini wakienda kwa makafiri waambia kwamba sisi hatuko nao, tulikuwa tunawahadaa na kuwachezea. Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wakiwa na Waislamu wasema sisi ni Waislamu, wakiwa na wasiokuwa Waislamu wanaambia sisi tuko na nyinyi, wale tulikuwa tuko nao tunawadanganya tu. Katika sifa zao Mwenyezi Mungu amewataja ni kwamba Wana chuki na waumini. Mambo mazuri akiwapata waumini, wamepata nusra, wamepata khairi, Waislamu hawana raha. Wakisikia Waislamu wamepata shida, wameteseka, wameuawa, ndo furaha yao. Mwenyezi Mungu amewaeleza, ametoboa hii siri akasema, in tusibka hasanatun tasuhum, ikikupata mazuri hawana raha, inawatia dhiki. Wa in tusibka musiba, na inapowapata musiba nyinyi Waislamu, yaqulu qad akhadhna amruna min qabl, wanasema sisi tulikuwa ni tumewaonya na tulikuwa ni wenye kuwapatia mwelekeo, lakini nyinyi Waislamu tukiwaambia kitu hamusikii. Wayatawallau wahum farihun, na wanatoka ili hali wanafurahi, Waislamu wamevunjika, Waislamu wameshindwa. Mwenyezi Mungu ameeleza sifa hii yao. Katika sifa zao hawamheshimu Mwenyezi Mungu wala hawamheshimu mtume wake, bali wakisikia Mwenyezi Mungu ataka jambo fulani wanamchezea Mwenyezi Mungu na kumchezea mtume wake. Tofauti ya mu'min anamheshimu na kumtukuza Mwenyezi Mungu, na mu'min anamheshimu na kumtukuza mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wanapoulizwa kwa nini nyinyi hamumheshimu Mwenyezi Mungu, kwa nini nyinyi mwazungumza maneno ambayo si heshima kwa mtume wake, wala in sa'altahum la yaquluna inma kunna nakhudu wa nal'ab, wasema it was just a joke, sisi tulikuwa it's not a big deal, ni kitu kidogo, sisi tulikuwa tunafanya mzaha. Kisha Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, mtume wangu, waambie hawa, je, ni tabia ya Mslamu kumchezea na kumkosea heshima Mwenyezi Mungu na mtume wake? Wala in sa'altahum la yaquluna innama kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Muhammad, waambie Mwenyezi Mungu na aya zake na Mtume Muhammad ambaye ilitumilizwa ndo mnamchezea au ndo mnawachezea? Ndo hivi ilivyo hali ya mu'min? La, qad kafartum, nyinyi ni makafiri, mmetoka katika dini ya Uislamu. Katika sifa ya munafiqin Mwenyezi Mungu amewafedhehesha katika Qur'ani ni kwamba wanapenda shari ienee na ufisadi na fisk na uchafu na balaa na corruption iwe katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, bali wao wenyewe ndo huongoza. Kisha baadaye ukiwauliza mbona mnafanya hivi, wanasema nia yetu ni nzuri, sisi hatutaki kuharibu, tunataka kutengeneza. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun. Wanapoulizwa nyinyi kwa nini mnafanya ufisadi katika ardhi, wanasema sisi tunatengeneza mambo. Mwenyezi Mungu asema hawatengenezi. Ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun, wao ndo wanaoharibu, wanaojifanya kwamba wanatengeneza. Katika sifa za munafiqin Mwenyezi Mungu amewafedhehesha katika Qur'ani ni kwamba munafiqin wanakuwa ni wenye kuamrishana mambo mabaya, na mtu akitaka kufanya uzuri wanakatazana. Wakiona mtu ana sita sita kufanya kitu kibaya, wanampatia morali, fanya hivi, chukua hivi, fanya, wanamsukuma. Wakimwona mtu anataka kufanya khairi wanamzuia. Mwenyezi Mungu asema almunafiquna walmunafiqati ba'dhuhum min ba'd ya'muruna bilmunkar wa yanhauna 'anil ma'ruf, wanakuwa ni wenye kukatazana mazuri na mema, na wanakuwa ni wenye kuamrishana na kusukumana katika mabaya na maovu. Katika sifa ya munafiqin ni kwamba Wanakuwa ni wenye ku pay attention katika yale ambao watu wanaona. Mavazi yao wanavaa kama waumini, na wanakuwa ni wenye kudhihirisha imani kwa mavazi yao na kwa madhahiri yao, yale ambao watu wanaona, wanataka wadanganye watu kwa macho yao, lakini Mwenyezi Mungu ajua yale ndani ya moyo wao. Mwenyezi Mungu asema, wa idha ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum, ukiwaona utapendezwa na mwili wao na vile walivyo katika hali ya mavazi yao. Wa in yaqulu tasma' liqawlihim, na wanapozungumza maneno yao utashangazwa namna yalivyo, mpaka wewe mwenyewe utatega sikio. Lakini Mwenyezi Mungu asema kaannahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alayhim humul adu. Mwenyezi Mungu asema maadui wa kweli ndo hawa, fahdharhum, na waonya na hawa watu, humul adu fahdharhum qatalahumullahu anna yufakun, Mwenyezi Mungu awaue. Ikhwani fillah, na hizi aya zilipokuwa na wakiona Waislamu walikuwa wakiwafitinisha, wakisikia mabaya ya Waislamu wanatoa aibu zao. Walikuwa hawana khairi na waumini na Waislamu, hawana khairi na mtume wake, hawana khairi na Mwenyezi Mungu, hawana khairi na kitabu chake, bali walikuwa wakienda kinyume na vile Mungu anavyotaka na wakizuia watu wasifanye yale Mungu anayoyataka. Kisha baadaye wakijitetea, wakisema sisi tuko na nyinyi, mbona nyinyi mwatufanya kama ambaye mnashaka na mimi kuwa Mwislamu, mnashaka na Uislamu wetu. Maashara almuslimin, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia aliwaonya Waislamu, aliwaonya akawaeleza sifa za munafiq kama vile Mwenyezi Mungu alivyoeleza sifa za munafiq katika Qur'ani, na mtume wake pia aliwaeleza waumini, akawaambia mambo mingi, lakini nitataja hadithi moja kwa sababu ya wakati. Hadithi iliyopokewa katika Sahihi Muslim, aliwaambia Waislamu, aliwaambia waumini na masahaba, mkimwona mtu yoyote na haya mambo manne, jua huyu ni munafik straightforward. Mkimwona mtu amekusanya haya mambo manne, nyinyi jueni kwamba huyu ni munafik moja kwa moja. Asema sallallahu alayhi wasallam, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mkimwona mtu yoyote amekusanya haya mambo manne kwa pamoja, all these four together, jueni huyu ni munafik straightforward, moja kwa moja. Waman kanat fihi khilla, waman kanat fihi khillatun minhun kanat fihi khillatun min nifaq hatta yad'uha au hatta yad'aha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia, na ikiwa mtu hana haya mambo manne, ana mbili, ana tatu, au labda ana moja katika haya, basi ajue kwamba ana sifa ya munafik, japokuwa hajakuwa munafik moja kwa moja. Arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa wa man kanat fihi khillatun minhun kanat fihi khillatun min nifaq hatta yada'aha, atakuwa na chembe chembe za nifaq mpaka aache hizi tabia. Tabia ya kwanza akasema, idha haddatha kadhab, akiwa ni mwenye kuzungumza anadanganya. Hii ni moja katika sifa ya munafiki. Na ikiwa unayo hii sifa, basi una sifa ya munafiki pia. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sifa hii utakuwa nayo mpaka uache. Ukiacha ndo itakuacha hii tabia au sifa hii ya munafiki. Idha haddatha kadhab, wa idha ahada ghadar, wa idha wa'ada akhlaf, wa idha khasama fajar. Sifa ya kwanza, akizungumza huyu mtu anadanganya, ana tabia ya kusema uongo.
Ana tabia kusema mambo ambayo kinyume na vile mambo yalivyo. Ataulizwa kitu atasema tofauti na vya ukweli wa mambo. Atakuwa ni mwenye kuzungumza, atahadithia watu tofauti na vile mambo na hakika ya mambo vile ilivyo. Wa idha ahada ghadar, na mtu kama huyu ukimwamini na chochote, huyu mtu atakuwa ni mwenye kuvunja ile amana. Umemwamini na mali, ameenda nayo. Umemwamini na siri, ameenda nayo. Umemwambia mali hii chukua, naona we ni mfanyibiashara vizuri, kampatia, akaenda nayo, ana sifa ya munafiki. Umemwamini na siri, ukamwambia kuna biashara fulani nataka kuanza hivi na hivi, pesa itaingia hivi na faida yake ni hivi na bidhaa inanunuliwa fulani. Umemwamini na siri yako, anaenda nyuma, behind your back, anaenda kuanza hiyo biashara, ama atafuta mtu mwingine kuanza nayo. Unamwamini na siri, unamwambia kuna msichana yule mimi nimempenda, sifa yake kadha kadha, baada ya mwezi nataka kupeleka posa. Umemwamini na siri yako, ameenda ye mwenyewe, ameenda kuposa. Idha ahada ghadar, haaminiki. Wa idha waada akhlaf, na akikuahidi kitu hatimizi. Nitakufanyia hivi, hafanyi. Nitakupeleka hivi, nitakuja wakati fulani, haji. Never keeps time, never calls. Hajui kuweka ahadi. Ukimwambia kitu ama akikupatia kauli hatimizi. Na la mwisho, wa idha khasama fajar, na siku mkikosana atakutapikia kila kitu na siri zako na aibu yako, kila kitu atasema. Siku mkikosana, idha khasama fajar, haachi chochote. Mtu mlikuwa mnajuana, mnakaa kama mandugu, mnajua siri zako, anatoa aibu zako, siri zako, mambo ambayo labda ulimwamini hakuna mtu anaijua duniani isipokuwa yeye. Basi siku hiyo mkikosana, mambo yako yote yatakuwa nje. Haya sifa nne. Hizi sifa nne anayekuwa nazo ni munafiq khalis. Idha haddatha kadhab, idha ahada ghadar, idha wa'ada akhlaf, idha khasama fajar. Maashara almuslimin, leo wapo Waislamu wana tabia hizi? Wapo Waislamu wana tabia hizi? Labda niulize kwa sigha nyingine, leo ikiwa umekaa hapa, tuko pamoja hapa, ima wanisikiza ama tuko pamoja, unazo hizi tabia? Wadanganya, wavunja ahadi, hauna amana. Ukikosana na mtu ama mtu akikukosea, una blackmail, ni fursa ya kufanya kila kitu. Ni sifa za munafiki. Na ikiwa haya yote uko nayo, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema munafiqan khalisan. Si kuna muslim khalis, kuna mu'min khalis, pure muslim. Huyu ni pure munafiq. Waliyadhu billah, waliyadhu billah, waliyadhu billah. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama munafiqin na wao pia watakipata pata. Namna walivyokuwa wakionesha watu imani na Uislamu, siku ya Kiyama ataonesha kwamba wao walikuwa ni makafiri. Walidanganya watu kwamba wao ni waumini na Waislamu, lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atatoa aibu zao, kiasi cha kuwa atakapokuja Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhukumu baina waja wake. Watu wote wamesimama, kila mmoja anamngojea Allah aje. Kisha Allah akikuja atakuwa ni mwenye kukashifu saq, na saq ni katika sehemu ya miguu, na waumini wakiona watakuwa ni mwenye kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na hao munafiq watajaribu kusujudu, watashindwa. Sasa watu wakiwa ni wenye kuwaona, kumbe huyu tunaswali naye, kumbe hakuwa Mwislamu, alikuwa ni munafiq. Mwenyezi Mungu asema, yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un, ni siku wataambiwa wasujudu siku ya Kiyama, lakini watashindwa. Ikhwani fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam aeleza kwa nini hawa watashindwa kusujudu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu na hadithi sahihi katika Sahih al-Bukhari. Asema sallallahu alayhi wasallam, yakshifu rabbuna an saqihi fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'mina, Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukashifu miguu yake ionekane, na waumini wake kwa waume wote wataanguka kwa sujud, kwa sababu duniani walikuwa wakimsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wayabqa man kana yasjudu fi dunya riyaan wa sum'ah. Kisha Mwenyezi Mungu wale ambao walikuwa wakisujudu duniani pamoja na Waislamu wakijifanya wanamsujudia Allah, lakini walikuwa wakijionesha na watu wapate kuwasikia na kuwasema, fayadhhabu liyasjud, watajaribu kusujudu, fayaudu dhahruhu tabaqa, mgongo wao itakuwa ni kama mti mmoja. Wakijaribu kusujudu hawawezi, mgongo wao itakuwa imeshikamana. Kwa nini tuweza kusujudu? Kwa sababu mfupa zimeunganishwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana tuweza kuinama shingo, tukainua shingo. Lakini siku ya Kiyama hawa munafikin, Mwenyezi Mungu atafanya mgongo wao kama mfupa mmoja, watashindwa kusujudu. Allahu qadir. Kisha watu wote wanawajua, kumbe huyu tuliswali naye ni munafiki. Namna walivyokuwa wakiwachezea Waislamu na wakimkejeli Mwenyezi Mungu, basi hali yao itakuwa hivyo. Na hii ndio itakuwa hali watakapokuwa ni wenye kuwekewa katika sirat. Sirat ni bridge, watu watakuwa ni wenye kupita juu ya hii daraja, na daraja hii ni nyembamba kuliko nyele na ni kali kuliko wembe, na hakuna mtu atakuwa ni mwenye kuingia janna ila lazima apite juu ya hii daraja. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Na munafiqin, na hakuna mtu ataweza kupita pale ila awe na nuru na mwangaza, kwa sababu ni giza na chini ni moto wa Jahannam, na kila mmoja wetu atapita juu yake, na watu wengine miguu itawateleza kwa sababu ni giza. Na waumini Mwenyezi Mungu atawapatia nur. Kuna watakaopita mara moja kama umeme, lightning, watapita kama radi. Wengine watakuwa ni wenye kupita kama farasi, wengine watapita wakikimbia, wengine wakitembea, wengine wakigagaa, na wengine watatumbukia. Lakini watapewa nuru. Haya, piteni, mwataka janna ile kule, lakini mwanzo piteni juu ya moto wa Jahannam. Na wakipita juu ya moto wa Jahannam, munafiqin wamepewa nur, wanaona ile janna wanataka, watakuwa ni wenye kukimbilia, na wakiwa katika ile hali, basi nuru yao itazimika. Wakiangalia huku wanaona waumini, wakiangalia huku wajaribu, Wanaambia waumini, emu angalieni nyuma, hii nuru yenu itumulikie tupate kuona. Wataambia la, hakuna. Hii ndo hali ya munafiqin siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Hadid, yawma yaqulu almunafiquna walmunafiqat lilladhina amanu ndhuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura. Siku ambayo munafiqin wake kwa waume waliokuwa munafiqin watawaambia wale waumini, undhuruna, ay intadhiruna, tungojeni, naktabis min nurikum, ili nuru yenu itumulikie njia yetu ishazimika. Qila irji'u wara'akum faltamisu nura, wataambiwa rudini duniani mukatafute nur ya imani. Lakini siku hiyo hakuna fursa kurudi nyuma. Faduriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi arrahma wa dhahiruhu min qibalihi aladhab, kitawekwa mlango katikati yao, kisha watakuwa ni wenye kujua kwamba sasa sisi tutakuwa ni wenye kuingia motoni, munafiqin tuingia motoni. Wataanza kuwaona waumini ambao walikuwa nao, yunadunahum, we fulani fulani, si tulikuwa pamoja? Alam nakum ma'akum, si tulikuwa pamoja duniani tukiswali pamoja, tukifunga pamoja. Lakini waumini wanaswali nao hawakujua kwamba hawa ni munafiqin. Ikhwani fillah, na hawa ambao walikuwa na nifaq watakuwa ni wenye kukusanywa motoni na makafiri, hawataingia janna, watakuwa ndani ya moto wa jahannam khalidina fiha abada. Mwenyezi Mungu asema, inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Mwenyezi Mungu atawakusanya munafiqin na makafiri kwa pamoja ndani ya moto wa jahannam. Bali munafiqin na kufar, munafiqin ndo watapata adhabu zaidi kuliko makafiri. Mwenyezi Mungu asema, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wao ndo wako chini kabisa, ndo wanapata mateso, ndo wanapata adhabu, na wao wana hatari kubwa kwa ummatu Muhammad. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake, ya ayuhan nabii jahidil kuffara wal munafiqin. Allah anamwamrisha mtume wake, ya ayuhan nabii jahidil kuffara wal munafiqina waghludh alayhim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Ikhwani fillah, hii ndo hatari ya nifaq na hizi ndo sifa zao, tuepukane nazo, na huu ndo mwisho wao. Siku ya Kiyama tumeeleza, ndani ya moto wa Jahannam tumeeleza, na tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na sifa zao. Ikhwani fillah, tunaposoma Qur'an, ukisikia aya Mwenyezi Mungu anamtaja munafiq au nifaq, emu simama kwa hiyo aya na ulize, hii sifa mimi niko nayo ama siko nayo? Ikiwa una sifa ya munafiq hata kama ni moja, ujue uko katika hatari. Yahuzunisha kwamba baadhi ya Waislamu wana sifa za munafiq. Utaona mtu hajui kusema ukweli, utaona mtu hana kaul, utaona mtu kimwamini akufanya khiana, utaona mtu rafiki, ndugu, siku mkikosana kila kitu anayojua juu yako atasema. Bali wengine wamefika kiwango ajua mwenzake ana mke wa siri, ampigia mke wa kwanza, wajua mume wako ana mke wa siri. Baada ya kukosana avunja nyumba ya mwingine. Hii ni akhlaq ya Muislamu, ni akhlaq ya mu'min.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumomba Allah asafishe moyo wetu na maradhi haya ya nifaq. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min ar-riya wa a'malana min ar-riya wa a'malana min ar-riya wa alsinatana min al-kadhib. Allahumma tahhir alsinatana min al-kadhib. Allahumma tahhir alsinatana min al-kadhib wa a'yunana min al-khiyana. Allahumma inna nas'aluka an tutahhira qulubana. Allahumma tahhir qulubana. Allahumma tahhir qulubana. Allahumma tahhir qulubana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.